Nidhamu ni sehemu ya mafanikio. Kama hakuna mafanikio, yani kama hakuna nidhamu, maana yake mafanikio huwezi kuyapata, hata kama uwe mchezaji ambaye unaweza kushinda kwa kutumia nywele peke yake. Kwa hiyo mimi msisitizo wangu ambao niliotoa kupitia kikao cha leo kwamba tuimarishe mashirikiano miongoni mwa viongozi, lakini nidhamu ni kitu muhimu sana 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 kwa wachezaji. Kwa hiyo nimetumia fursa ya kikao cha leo kuwahimiza kwamba lazima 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 tuweze kudumisha nidhamu, na nidhamu inaanzia kwenye mahudhurio. Leo tulikuwa tuna changamoto kidogo ya mahudhurio ya wachezaji kwenye hichi kikao cha kwanza cha kuwakaribisha wachezaji mara baada ya kwenda kwenye mapumziko mafupi ya mfungo wa Ramadhani, na mahudhurio mapema mapema pale yalikuwa kidogo si mazuri sana. Kwa tuna upungufu wa watu kama 17 zidi ya 13 ambao watakuwa jumla yao 30. Kwa hiyo kadri muda ulivyokuwa ukienda walikuwa wakija. Kwa hiyo nikasema hichi kikao nikitumie kuwahimiza na kuwakumbusha wachezaji kwamba wanatakiwa wadumishe nidhamu, kwa sababu bila nidhamu hata kama unakuwa hodari kiasi gani, basi mafanikio yako huwezi kuyapata vile ambavyo unavyokusudia. Kwa hiyo mimi niseme kwa ujumla wake kikao kuna mambo mengi sana, lakini swala la nidhamu tumelipa kipaumbele sana, kwa sababu nidhamu ndio ambayo itaimarisha mashirikiano na kila mtu atafanya kwa nafasi yake, mwalimu atafanya kwa nafasi yake na wachezaji watafanya kwa nafasi zao. Nashukuru sana.
Leo kikao chetu kilikuwa kinazungumzia zaidi namna ambavyo tunarudi kwenye viwanja vya mazoezi kama timu ya Mafunzo Sports Club. Tunarudi huko kwa sababu ya kufanya training kwa ajili ya mechi tano ambazo tunakwenda kucheza kumalizia ligi yetu ya Zanzibar kwa maana PBZ Premier League. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwaweka wachezaji tayari, kutayarisha mwili, na kwa sababu tukimaliza tu Ramadhani tutakuwa hatuna muda mwingine, tutakutana na kombe la FA kwa maana baada ya Ramadhani tutakuwa na kombe la FA, alafu tutakwenda kucheza ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo mashindano haya ni mawili ambayo yametukabili mbele yetu na tunataka tufanye vizuri, hasa kwanza kwenye ligi ya Zanzibar kwa maana PBZ Premier League hatuko nafasi nzuri sana. Tulikuwa tu hatuko na mwendo mzuri, lakini sasa afadhali timu yetu inaonekana ina kitu, ime improve. Lakini huku kwa upande wa FA tuna dhamira ya kuwa mabingwa. Kwa hiyo lazima tu train mapema, tuweke miili sawa. Unajua tulikuwa katika mapumziko ya siku karibuni 15 mpaka 20. Vile kwa hiyo tunahitaji wachezaji waweze kuadapt mazingira haraka haraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tukiingia kwenye mashindano tayari miili yetu ya wachezaji imekuwa iko tayari. Lakini kana kwamba haitoshi, unajua tuna mabadiliko kidogo. Kuna baadhi ya viongozi wameongezwa katika benchi la ufundi na wao tunajaribu kuwa nao pamoja kwa ajili ya kuona mazingira timu tunawezaje kufanikiwa kutoka hapa. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinahitaji kwanza kushirikiana, lakini vinahitaji kukaa pamoja na kuhakikisha kwamba tunaweza kuzoea atmosphere ya kuweza kufanya vizuri. Of course nadhani hicho ndio kitu kikubwa ambacho kwenye kikao chetu leo tulikuwa tunakijadili.